Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekutana na maswali mengi, lakini hili swali kwa kweli nyinyi wadada mnataka kunigombanisha na kaka zangu. Nyinyi wananiambia pasta, eti ni sawa kwa binti au mwanamke kumpa pesa mpenzi wake ikiwa hakusaidii chochote? Jamani, si mimi, ni hawa dada ndio wameniuliza, hawa mabinti hawa wameniuliza. Sasa jamani, kwanza jamani, mimi nitasema tu kile ambacho natakiwa kusema. Mimi sitaki kugombana na kaka zangu kabisa, sitaki kabisa, lakini nitaongea. Kuna mtu akaniambia, Pasta, mimi nina mahusiano, lakini mahusiano ambayo niko nayo mwanaume wangu mimi hanipi chochote yani. Lakini cha ajabu yeye ndo anakuja kuniomba mimi. Anasema anakuja kwangu, analala kwangu, anakula, anaondoka, haachi chochote. Je, pasta, hiyo ni sawa? Nikamuuliza, huyo mwanaume anayefanya hivyo anafanya kazi? Anasema anajishughulisha, lakini kila siku anakwambia hana hela. Kwa kweli mimi hapa nikaishiwa nguvu. Sasa mwanaume anajishughulisha, anaishi kwake, anapata pesa, alafu hawezi kuprovide chochote kwa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Hii kwangu imekuwa changamoto. Alafu bado tena huyo huyo mwanaume anakuja anaomba hela kwa mwanamke. Hivi jamani, kweli hii ni sawa? Ni sawa kweli jamani? Kweli kabisa, unaona kabisa hii ni sawa? Wewe mwanamke ujiongezi hata ujiongezi. Kwa kweli mimi ningepiga kelele kabisa. Ningesema hapana, siwezi mimi kuwa na mtu ambaye haprovide chochote afu bado ananiomba hela. Bado yani alale kwangu. Anakuja kwangu analala, halipi kodi, halipi umeme, halipi maji. Linakuja tu na sura lake hapa. Sasa jamani, mpaka unajiuliza. So huyu mwanaume kwa kweli sidhani kama yuko seriously. Alafu ana mwaka mzima wako kwenye mahusiano. Anamwambia tu wewe vumilia, mimi napambana. Sasa kile unachopambana unapambana kwa ajili ya nani? Unapambana kwa ajili ya nani? Na kama unapambana kwa ajili ya maisha, maisha si pamoja na hayo mahusiano ambayo uko nayo. Na kama unapambana kwa hiyo huyo unayemwomba hela, ina maana kwamba hapambani na hana watu wa kuwasaidia. Mwanamke lazima utumie akili. Ni sawa kumvumilia mwanaume ambaye hana kazi, anajitafuta, lakini asio anakuomba wewe eti naomba. Yaani kwanza hauoni haya. Jamani, hauoni aibu. Unapiga simu kabisa, baby, naomba hela hapa, sina hela ya kula, unajua. Jamani, kwa kweli mimi kama mwanamke nasikia aibu bwana. Nasikia aibu kwa kweli. Inakuwaje? Yaani inakuwaje? Inakuwaje wewe mwanaume unatoka huko unaenda kwenye chumba cha mwanamke, huyo mwanamke hujui kodi anamlipia nani, hujui anapendeza kwa ajili gani? Yaani wewe unaenda. Yaani uko na moyo wa amani kabisa. Basi pata ungekuwa una provide chochote, angalau useme unapata nguvu ya kuprovide, hata ikitokea cha kutokea useme mimi namhudumia. Sasa wewe umhudumii chochote, umpi chochote, umsaidii chochote, bado unanyanyua makato yako unaenda nyumbani kwake. Jamani, hii ni nini? Hii ni nini? Kwa nini yani? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini yani imefikia hatua kufanyika vitu kama hivyo? Ni wadada wengi wamekuwa wanalia, wananipigia simu wananiambia, Pastor, mimi kwa kweli mimi mwanaume huyu mimi namshangaa. Eti yeye ananiomba mimi hela. Eti anakuja nyumbani kwangu anaacha hata hela umeme, hata hela maji. Anapika anakula. Lakini hata hela ya chakula. Yaani unapata wapi hiyo nguvu? Eti wanaume kwa nini? Yaani vijana kwa nini? Kwa nini mnaishi hivyo? Kama unaona kwamba hastahili kuhudumiwa na wewe, basi usimuombe hela zake. Usimuombe, kwa sababu wanawake wengi wakipenda mtu hawaoni kazi kusimama naye. Na wanapofanya vile wanafanya kwa upendo, sio kwamba wanapenda, wanafanya kwa upendo kwamba labda kesho mwenzangu atapata atanipa, lakini anakuona kabisa kwamba unafanya kazi na pesa unapata, lakini huwezi kuprovide chochote. Sasa hii ni nini? Ina maana kwamba kuna mtu mwingine una provide kwake.
Sasa kama unashindwa kuprovide kwa mtu ambao uko naye kwa mahusiano, unashindwa kuprovide, unashindwa kumuelewa mpenzi wako, unashindwa kumnunulia za. Unajua wanawake hawapendi vitu vikubwa, wanapenda vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu ambavyo unaweza kumpa mpenzi wako kwamba hivi anaona kwamba mwanaume wangu hana kitu, lakini anaweza kuprovide kwa sehemu kwa kile ambacho ako nacho. Sio mpaka apige kelele, akuombe, afanye nini, afanye nini. Huyo sio mtu kwa kweli, huyo sio mwanaume ambaye anakuwazia mema. Mwanaume mwenye future na wewe na anakuwazia mema, lazima kwanza akae atafakari kwamba huyu ni mwanamke anapambana. So kama anapambana, ni lazima na mimi nimpe nguvu, nimtie moyo kwa kile anachokifanya. Asimame hata kama hatoi chochote, lakini anakuwa nyuma yako kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sasa mwanaume hapambani na wewe kwa kila kitu, hawazi kwamba unaumwa mzima, unaumwa au kufanya nini, hawazi chochote, bado anakuja kwako, anaweza taka akakukuta unaumwa, bado ukampikia akala kwa pesa yake. Hapana, hapana kipenzi. Hebu mwanamke funguka, msichana funguka. Hizo pesa ni bora ukasaidia wazazi wako, kwa sababu hapa naona kabisa hakuna mahusiano hapa, kuna mchumia juani hapa, hapa kuna mchumia juani. So sisemi hivyo kwamba watu wasisaidie watu wao, hapana, lakini nasema kwa wale ambao unaona kabisa wako na uwezo wa kuprovide chochote kwenye mahusiano yao. Sasa hii inapelekea kwamba hata unapoingia kwenye ndoa, hata unapoingia kuishi pamoja, ina maana kwamba bado ataendelea kuishi maisha kwa sababu ndio tabia yake. Sasa huyo mtu anakuta hajakupenda kwa sababu anataka kufanya maisha na wewe, anakupenda kwa sababu unaweza kujiprovidea mwenyewe na kumprovide hata yeye pia kwenye maisha. So unapoingia kwenye ndoa unajikuta maisha yako yote unaishi kwa kupigana. Ndoa nyingi sasa hivi watu wa mama zetu au wa ndugu zetu wanaishi kwa kupambana, kujiprovidea wenyewe, kupambana kuhakikisha analinda heshima ya mume wake aonekane kwamba hamhudumii, anapambana kusomesha watoto wake yeye kama yeye mwanaume ana relax. So ni vitu ambavyo tayari ameshavitengeneza huko. So lazima hakikisha kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, hakikisha una provide kwa sehemu, kwa kulingana na kile ambacho kipato ambacho kile ambacho Mungu kipato kile ambacho Mungu amekubariki kwenye maisha yako. Hata kama 100 basi saidia mpenzi wako, hata kama 1000 basi saidia mahusiano yako, ili naye apate nguvu ya kusema kwamba sasa nina mahusiano. So usiwe na mtu wa kutoa pesa, usiwe mtu wa kutoa pesa kwa mwanaume eti kwa sababu akupende. Hapana. Kama anahitaji wa kusupport, anahitaji kusapotiwa kwa mahali popote, basi msupport kwa namna moja au nyingine, lakini si kwa sababu akupende. No, usifanye hivyo.